Yes bana, Godfather wa media hapa nchini Tanzania siku ya leo alifanyiwa mahojiano, namzungumzia Joseph Kusaga. Alifanyiwa mahojiano na kituo chake cha TV Clouds Media Group. Sasa aliulizwa swali na mwandishi wa habari ambaye anafanya katika kituo chake kwamba Bwana Joseph Kusaga, unamiliki media ngapi hapa nchini? Joseph Kusaga bila mashaka akajibu kwamba anamiliki media moja tu ambayo ni Clouds TV pamoja na Clouds FM. Mwandishi wa habari huyu akamwambia, mbona kuna fununu ambazo sisi huwa tunazisikia kwamba wewe ni mmiliki wa media Diamondplatnumz, yani Wasafi FM. Joseph akasema hapana, yeye yupo kama mshauri tu. Wasafi FM sio media yake na ni media ya msanii Diamondplatnumz. Na kuwapa uthibitisho akamwambia kwamba nendeni mkaangalie bela majina ya Wasafi FM nani ni mmiliki, basi mtamkuta Diamondplatnumz, yeye hatokuwepo. Na hili swala akajaribu kulizungumzia kwamba kuna kipindi alitoka outing na baadhi ya wafanyakazi wake kwenda huko bichi kupata tu upepo baada ya kufanya kazi nzuri na kudiskasi mambo mawili matatu. Kuna mfanyakazi mmoja alimwambia bosi, kwani wewe sio snitch? Joseph alishangaa kidogo kwa kuambiwa hilo swala na mfanyakazi wake. Kisha mfanyakazi huyo akajiongeza na namna kulizima hilo swala alivyomuita bosi wake snitch. Akaenda direct kwamba inasemekana bosi unamiliki media ya Wasafi na unajua Wasafi hatuko na usawa, Diamond kuna kipindi alifanya hiki na kile kwenye media Clouds, so hatuko sawa. Bosi akamwambia mimi nipo kama mshauri tu Wasafi Media
Mimi na Clouds Media Group ambayo ina Clouds FM na Clouds TV. Nyingine mimi ni baba wa ushauri.
Joseph
Hauna ubia na Diamond kwenye media ya Wasafi?
Hapana, mimi usijui
nani dai
Diamond.
ameshaniambia Diamond.
Mbona tumesikia mara nyingi kwamba Wasafi wewe ni shareholder?
Kwani ni dhambi kama
Lakini sio dhambi, na naomba niseme niwe wazi kabisa, sio dhambi. Lakini siku hizi Brela sipo. Hakuna jina la Joseph Kusaga kwa Brian, kwa Diamond. Unanielewa? Lakini
Jana wewe tulikuwa na watu wa tume ya maadili, yani secretariat ya maadili. Na sasa wewe ni mtu mzima. Umeelewa?
Shaelewa.
Umeelewa? Yeye anakuambia katafute
Lakini
Yaani shaulini unatupiga chenga ya mwili hapa
jina la Joseph.
hapana, hapana, hapana.
hapa.
mmiliki. So Joseph Kusaga as the father of media hapa Tanzania, Godfather, amekiri kwamba yeye sio mmiliki kabisa wa Wasafi Media Group na media moja tu hapa nchini. Na kwa kusisitiza hilo akasema pia mbona Seba ambaye ni meneja wa Harmonize, tunamzungumzia Jembe ni Jembe, anamiliki kituo cha media na amefanya kazi katika media yangu miaka ya nyuma. Na tunafahamu Seba alikuwa mwanzilishi wa kipindi cha Njia Panda ambacho hivi sasa anafanya Dr. Isaac Maro. Akasema mbona yeye ana media na nipo kama mshauri tu. So kwa kuhitimisha, Joseph Kusaga bwana amekana kwamba yeye ni mmiliki wa kituo cha Wasafi Media na kusema kwamba yeye anamiliki media moja tu, japokuwa kuna mfanyakazi wake mmoja alisema bosi bwana, basi sisi tulikuwa tushaelewa na nini na nini, lakini Joseph akasimama kwamba yeye sio mmiliki wa Wasafi Media Group.